Na kama kawaida yetu basi, Mboni haina jambo dogo, na kipindi cha Jirani huwa tunapita nyumba kwa nyumba, mitaa kwa mitaa, kuweza kuhakikisha tunakuletea kile kitu ambacho unataka kukifahamu kuhusiana na matukio mbalimbali, visa, mikasa ambao vinakuwa vinatokea kwenye maisha halisi ya binadamu. Na tumekutana na bibie ambaye yeye anaitwa Bi Aisha almaarufu mke wa tajiri. Nikikwambia tajiri, yani nakwambia tajiri kweli kweli, sio tajiri nasema mbambamba, yani ni tajiri ile ile. Atatuelezea ni vitu gani ambavyo amevipitia katika maisha yake, katika huu mkasa ambao umetufanya sisi leo majirani tumeweza kufika hapa na kuweza kumpigia hodi na kutaka kufahamu. Shoga yangu, habari yako?
Salama.
Mambo yako?
Poa.
Na unaona hii na mwanamke au suna tena?
Suna.
Umeipaka hiyo hina ina muda gani hiyo piko? Naona ni piko karibia inaishaisha.
Na kama wiki 2 hivi.
Ulikuwa honeymoon bi harusi?
Hapana, nilikuwa kwenye harusi. Si wajua watu wa Tanga eh.
Kwa hiyo mwenyewe kwa mfanya shengesha tu za kuwarusha watu roho.
Eh, eh, be.
Bi Aisha, namba wewe ni mke wa tajiri shoga yangu.
Mhm.
Ilikuwa kuwaje?
Da, ni story ndefu kidogo.
Tuanzie hapo unapotaka kuanza.
Niliolewa nikiwa na umri mdogo sana, miaka 17, na mwanaume ambaye alikuwa na miaka 45, kisa ya mali zake. Naweza nikasema wazazi wangu walinitumia vibaya na nilinyanyasika sana kwa huyo tajiri, kwa sababu umri wangu ulikuwa ni umri wa mtoto wake wa 6. Niliishi kwenye ndoa ambayo ina mateso na manyanyaso na masimango. Ilhali nikienda nyumbani kwetu kulalamika au kuhadisia, yule tajiri alikuwa na, yaani hatamani wazazi wangu wamuone kama ni ndivyo alivyo. Kwa hiyo alikuwa na sura mbili. Kwangu ana sura ya manyanyaso, masimango, kwa wazazi wangu yuko tofauti.
Utajiri wake ulikuwa ni nini hasa unaposema tajiri?
Ndo mtu wa kwanza Tanga kuwa na build change, na ndo mtu wa kwanza kwa Tanga kufungua yadi ya magari, na ndo mtu wa kwanza Tanga kufungua chuo cha kompyuta, na ndio aliyokuwa na restaurants la Kasachika kwa chini. Kwa hiyo kwa Tanga kwa miaka ya 2000, wakati gari zinatoka Mombasa zilikuwa kipaki pale na chenchi pesa pale.
Pesa.
Na alivamiwaga pia na majambazi, wakachukua hela wakampiga risasi, lakini kutokana alikuwa na maisha, alienda zake Nairobi akatibiwa akarudi. Kwa hiyo nimeishi kwenye ile ndoa bila yani furaha.
Ilikuwa kuwaje mpaka wewe ukaamua kuolewa na mwanaume mwenye umri wa miaka 46 ikiwa wewe una umri wa miaka 17? Yaani mazingira yalikuwaje hapo?
Kabla ya hapo nilikuwa tayari nimeshachumbiwa. Nilichumbiwa na mtoto ambaye mama yake alikuwa ni mhasibu wa TRA, ni mtu wa Tanga. Yeye alikuwa mwanaume yuko masomoni na mimi nilikuwa ninasoma mwaka mmoja nesi. Baada ya yule baba kuniona, akamfuata mtu mzima mwenzie jirani, kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa Planters Hotel Uzunguni Tanga. Alivyo ofisi zake, kati ya ofisi moja yake iko mtaani kwetu ambayo ni ya chuo cha kompyuta. Aliponiona akamwambia nimempenda ubinti. Yule baba akamwambia kwao ni nyumba ile pale, babake ni polisi, nitakuunganisha. Sasa na babangu, ujue Tanga ni mji mdogo sana, mtu mwenye pesa akiingia tu wanajua. Kwa hiyo babangu alivyotajiwa yule baba mwenye build change amemuona mtoto wako, babangu akasema sawa, anatakaje? Akasema anasema anataka kumuoa. Babangu akabidi amwambie sasa tutafanyaje ili hali mwanangu alishachumbiwa na ameshavalishwa hadi pete. Akamwambia yule baba hana shida, ngoja tu mjulishe. Akamjulisha yule tajiri. Huyo tajiri alivyojulishwa akamwambia babangu, muulize huyo kivere mwenzio walitumia gharama gani nizirudishe. Basi babangu alipopata uhakika wa kurudisha hizo gharama, akamfuata mamake Ruta akamwambia kwamba mwanao anarudisha, tunarudisha mahari na gharama za ile sherehe tumeifanya siku ya pete. Yule mama aliumia sana kwa sababu alitokea kunipenda niwe mkwe wake. Maana ilikuwa kila Ijumaa lazima anipate, nikakae naye Jumapili jioni ananirudisha. Basi mahari ikarudishwa, sherehe vikaanza kuandaliwa vitu vya kwa ajili ya yule mzee kuja kunioa.
Nilitolewa barua Jumapili, Jumatatu harusi. Baba akamwambia ule baba, huyu ana ndugu, naomba sisi Wachaga lazima tufanye send off nini. Yule baba akamwambia niorozeshe gharama yako ya send off, afu niambie ni kiasi gani cha pesa unahitaji kwa ajili ya send off. Babangu akaorozesha, akampatia. Baada ya kumpatia yule tajiri ile hela, akampatia babangu hela ya send off, akamwambia sasa Wachaga huwezi kuwakurupua harusi kesho kutwa wakaja. Akamwambia nitapeleka Costa, moja itaenda kwa watu wa Moshi, nyingine itaenda kwa ndugu ambao wako Dar es Salaam. Basi Jumatatu nikaolewa. Niliolewa, yule baba akaniuliza, unataka tukufanyie harusi ukumbi gani kwa Tanga? Kipindi hicho Tanga ukumbi ambao hujawahi kufanyiwa harusi ilikuwa ni La Kasachika Night Club. Nikamwambia mimi nataka nilisimamishe disco la Tanga. Kweli nilifanikiwa, akalisimamisha disco. Kwa hiyo ukija kama umekuja disco unaambiwa kuna harusi, kama unataka kulewa nini panda juu uende. Lakini hamna disco la kulipia. Basi sherehe ikawa kubwa. Bahati mbaya au nzuri, na yule ambaye alinivalisha pete nilienda kumwalika mimi. Si nilivyokuta tena tajiri, marafiki wakaanza kuniconvince, wewe utaolewaje na mtu maskini? Mtu ana hela kama hivi unakataa. Tukaenda mimi na rafiki yangu kumwalika, tukampelekea kadi. Akasema nitakuja ila ulichonifanyia sio vizuri. Nikamwambia hamna, hayo ni maisha. Yaani ni maisha ndivyo anavyotaka. Na mimi wewe mpaka uje ujitafute uje ufikie hizi hela alizonazo mzee sio kweli.
Mm.
Picha linaanza tu nikafundishwa driving.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu kikaa kwangu kinaniwe, yani nimechanganyikiwa, naona mimi maisha nimeyapatia.
Kinakuehusha. Mm.
Ile harusi kesho kutwa, leo jioni akaniambia tunaenda zetu Nairobi kufanya shopping. Sijawahi kwenda Nairobi, sijawahi kupanda ndege wala sipajui, nikienda sana ni Moshi. Basi rafiki yangu akaniambia unaona mambo hayo, nguo yako ya harusi tu. Sasa ule mzee alikuwa na akili sana, alicheza na mimi na rafiki yangu anaitwa Mary. Mary yani kazi yake ni kunichombeza, unaona?
Mm.
Tunaenda Nairobi, wewe kwenda. Kwa hiyo tulienda Nairobi mimi na rafiki yangu.
Mm.
Tukaingia zetu Nairobi pale, tukafanywa shopping, nilikuwa sisuki, nilikuwa nanyoa. Kwa hiyo nikavalishwa wigi, sijui ndo la kubondi yanaitwa yale, nikabondiwa wigi.
Mm.
Kujiona nikajiona kumbe na mimi tu ni mzuri, kumbe nafujika nini.
Kukosa matunzo na hela.
Matunzo tukarudi zetu na nguo zetu za harusi.
Mm.
Nguo ikawa inachomekwa ina waya, inachomekwa kila baada ya masaa inabadilika rangi. Basi mimi niliona Tanga nzima hakuna mwanamke mzuri zaidi yangu.
We, usiniambie.
Basi nikakubali, nikaolewa harusi kubwa tu ya maana, nikarudi zangu nyumbani kwangu. Kama baada ya wiki yule ule Mary tena alionishawishi nikamkuta anakaa na wenzangu ambao tumesoma nao wananicheka, kaolewa na mbabu. Basi mimi kile kitu kikaa kinaniuma. Natoka naenda napigana, tunagombana na yule mzee ananiambia achana nao wao maskini. Nikaishi katika maisha ya kitajiri, nyumba kubwa nini, lakini sasa kadri umri unavyozidi kwenda ndo na mimi akili zinakuja.
Mm.
Baada ya kufika miaka 17, nilivyokuwa 17, 18, 19, nikawa nishaanza kujua hapa naonelewa, hapa napatia, hapa hivi. Basi yule mzee alikuwa ni mtu ambaye ni Mnyamwezi. Kiukweli hela yake nilikuwa labda ni ile mimi na wazazi wangu, watu wake wa karibu. Basi marafiki zangu, maana nyumba ilikuwa ni kubwa ina ma swimming pool, ndani kuna kama bar. Sasa mi bado mshamba, wale wenzangu nilosoma nao, yeye akiwa kaenda kazini, mimi ndo nawavusha, wanakuja nafungua geti, tunaogelea, tunakaa counter pale, wanaojifundisha pombe, wanajifundisha, wanaojifundisha hicho wanafanya. Sana ule mzee alikuwa ashajua kabisa kama kaoa mtoto mdogo, kwa alikuwa anigombeza, ananiacha nifanye ninacho kitaka, yani anataka tu nifurahi.
Mdogo. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo marafiki zangu saa 12 jioni najua ndo karibia sasa baba anarudi na watoa, maana mimi nilikuwa namuita dadi na yeye ananiita mami. Kwa hiyo kutokana umri wake tu na babangu alikuwa mdogo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa namuita dadi, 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 dadi. Marafiki zangu nawatoa, nikishawatoa wanaondoka zao, yeye akija ananiambia ah, okay, niongezee vinywaji. Anatujazia vinywaji, ndo tukaanza kujifundisha sasa pale kunywa pombe. Maana mimi nimetoka kwa baba na mama sinywi pombe, sijawahi kufanya starehe aina yoyote na bado ni binti. Yule mzee akaniambia inabidi tusafiri wote Twende Ufaransa ukatembee. Sasa sikulala hiyo siku.
Ilikuwaje shuga yangu?
Naambia, nikampigia rafiki yangu. Sasa yule mzee alikuwa ananipenda sana. Kwa hiyo nilikuwa nikimforce hata niende na rafiki yangu, anasema sawa. Kumbuka mimi hapo nimeishia form 2. Kizungu hakipandi kabisa. Basi tumefika zetu Ufaransa, sasa jioni wanakutana wale matajiri na wake zao, wanaenjoy, wanakula nini. Wale wake zao wenzangu wanaongea Kiingereza mwanzo mwisho, mimi siongei kama bubu. Nikiona wamecheka na mimi nacheka. Wakicheka mimi mbavu na mimi nacheka. Sasa sijui nacheka. Sasa yule mzee alikuwa ananipenda sana, ananitania. Ananiambia umeelewa? Ananiambia hivyo hivyo tunaenda. Sasa ikafika kwenye kuagiza vyakula, akaniambia leo hebu jiagizie mwenyewe kwenye menu nione labda umeimprove chochote. Nikamwambia haya. Sasa kila nikisoma sielewi, nikaona sehemu keki, nikajua hii keki. Kumbe mbele kuna wedding. Kwa hiyo mimi sasa sikujua kama mbele ni ile ni keki ya harusi. Mimi tu nilivyoona keki nikasema hii ni keki, ni bora ninywe keki na soda kuliko hivi wale wenzangu wote wameagiza, mimi nikaagiza. Wenzangu wote wameletewa vyakula. Ikabidi babu mzee Mwenda aulize, mbona mke wangu aletewi chakula chake? Akaambiwa tunamwandalia. Kidogo anaangalia hivi anaona kigari kinasukumwa inakuja harusi, keki ya harusi. Wakaanza kushangaa wale wenzao, wote waanze kunicheka. Mzee Mwenda akaniambia ni bora ungeninong'oneza, umenitia aibu. Hii gharama ya keki mimi peke yangu nitaiweza? Nikamwambia sasa mimi umeniambia nijifanyie mwenyewe, mimi ndo nimeweza hapo. Basi ikaja ile keki, mzee Mwenda akasema hii gharama ya keki ikawa kubwa, nikaona wamechangishana pale. Wakailipa, akaipiga video akasema hii nitaweka kumbukumbu mpaka uzee wako nije nikuonyeshe, umenitia aibu. Basi nikakaa, ikabidi yule baba akasema hii ni aibu, akaniletea mwalimu. Tulivyorudi Tanzania akaniletea mwalimu wa Kiingereza kutoka Kenya. Mwalimu akawa anakuja ananifundisha nyumbani. Bwana, Kiingereza kigumu. Kila mwalimu akinifundisha mimi simuelewi. Nikamwambia yule mzee, mimi ninachokiona mimi sielewi. Yaani kama nilishindwa kuelewa wakati huo nitakuja kuelewa saa hizi. Wewe tuachane na hayo mambo. Akasema sawa. Akaacha. Amu ilokuja akaniambia mimi siendi na wewe, unanitia aibu. Akaondoka yeye mwenyewe, mimi akaniacha. Sasa kuna mkaka anaitwa J4. Mimi kumbuka niliolewa binti, sijawahi kutoka nje ya ndoa tangu siku niliolewa. Yule kaka akaja akani approach. Mume wangu alikaa kama wiki mbili hajarudi. Wiki ya tatu mvua inanyesha, mimi kwenye magari wapi na wapi, mtoto wa polisi. Nikawasha gari ya kwanza ili nitoke niende nikafungue maofisi, maana funguo zote nilikuwa ninalala nazo mimi. Ikawa haijawaka gari. Kwa hiyo nikasi ile nikabidi nitoke nje ili nisimamishe hata bajaji au taxi niondoke. Sasa kutoka nyumbani kwangu mimi nilikuwa nakaa chumba geni mpaka nifike kwenye kituo cha taxi kuna kamwendo, nikawa natembea, mvua ikanyesha nikajibanza kwenye nyumba. Namuona ule Jafari anapita na gari. Vipi? Nikamwambia mvua, mbona una gari leo? Nikamwambia zimeshindwa kuwaka. Lifti, nikapanda kwenye gari ya Jafari. Nilipopanda kwenye ile gari ya Jafari, siwezi kukuficha. Nilikuwa naenda kuipaki gari supermarket ili ule baba asijue kama, yani akipita ajue gari nipo supermarket, lakini sipo supermarket. Nimepanda boda boda nimeenda kwa ule kaka kwenda tena kufuata hiyo short. Imeenda sasa ule mzee akaja anataka kuniingilia na mimi hivyo, nikamwambia mbona kuna kitu fulani sikisikio ukifanya? Akaniambia mama yangu tayari usani saliti. Nikamwambia hamna. Nenda huko huko ulikosikia. Mimi kwa akili zangu na nilikuwa umri bado, nikashuka, nikaoga, nikajipiga jinsi yangu, nikaenda kwa J4. Yule mzee kabidi atume boda nifuatilie. Boda ikanifuatilia. Boda kunifuatilia akamchana, akamwambia kuna sehemu kaenda 1 2 3. Asa yule baba alikuwa mtu mzima sana, kwa alikuwa ana akili sana na alitumia hekima sana kuyaamua. Akanipiga picha. Akabidi sasa niekewe boda na baiskeli, yani wapelelezi watu wananifuatilia maisha yangu. Kwa hiyo mimi nikipaki gari naona hivi. Sasa yule mzee akamfuata, akamteka yule Jeff. Akaambia wewe unatembea na mke wangu na mimi mke wangu nampenda.
Na sitaki kufanya kitu chochote. Yaani hapa mimi naweza kukuzuru na usijulikane, ila nataka awachukie wanaume wote duniani. Nataka hela ya mahari uipate kwa Aisha. Umuoe kati ya marafiki zake kwenye kampani yake, nataka wewe umuoe. Sijui umenielewa? Yule kaka akasema nimeelewa. Basi na kila na umuombe hela, yani nataka hela, najua ni zangu zitaniuma, lakini yani nataka akisha kuja kugundua wewe umeoa, na imani atatulia na atawachukia wanaume wake, kwa ina maana kwa fikra yule mzee. Basi mimi sijajua kama Jafari kategwa kwa kipindi hicho. Mimi nikaendelea na maisha yangu hivyo hivyo, naenda hivyo hivyo, akanishawishi bwana, tununue kiwanja tujenge.